Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ile concern yangu moja sitaizungumza tena hapa kwa sababu tayari nilishawaambia serikali nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo ninachoenda kuzungumza ni jambo jingine, lakini lile lijulikane kwamba lipo nalo hapa kwenye tatizo, tatizo lile lipo kwenye fungu hili. Naloenda kuzungumza ni fungu kuna fungu hili moja ambalo bajeti yake inaonekana imeshoot sana kutoka bilioni 36 fungu kubwa ambalo limeenda bilioni hii S0203 bajeti yake imetoka kutoka bilioni 31.9 mpaka bilioni 77.29. Labda nilitaka kupata maelezo ya serikali kwa sababu baadaye fungu hili pia linaenda tena kupungua kuenda 4.5. Lakini la pili ni fungu hili ambalo pia S0201 ambalo bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2027 26/27 imeonekana ni bilioni 3.08, lakini mwaka 2027/28 inaonekana limeshoot kuenda mpaka bilioni 36.73.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana labda nilipokuwa natoa ufafanuzi pale, pengine minong'ono minong'ono mheshimiwa hakusikia vizuri, lakini naomba nirejee hiyo hoja yake ya bilioni 31. Nasema kwamba hoja ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha fedha uratibu wa shughuli za serikali kutoka bilioni 31 929 584 elfu mwaka 25/26 mpaka bilioni 77 milioni 299 903 elfu mwaka 2026/27. Maelezo yake haya ninayotoa. Programu ndogo S0203 kusimamia shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 25/26 iliidhinishiwa shilingi bilioni 65 331 583 elfu na laki tatu ikijumuisha shilingi bilioni 35 za TASAF na shilingi bilioni 25 laki tano sabini na tatu elfu mia laki saba ruzuku ya idara ya uhamiaji. Hata hivyo, randama inaonyesha shilingi bilioni 31 milioni 929 584 elfu tu kwa mwaka 2025/26. Hii ni kutokana na changamoto ya mabadiliko ya mfumo kutoka ISDORI kuja katika mfumo wa BAMAS, ndio yale yale tuliokuwa tunayazungumza, ambapo baadhi ya fedha zimejiposti kutoka katika vifungu vingine ikiwemo shilingi bilioni 35 za TASAF zilizojiposti katika programu ndogo ya utawala na uendeshaji ambayo inasomeka bilioni 39 milioni 679 829 elfu badala ya shilingi bilioni 2 milioni 641 elfu na laki tano za uhalisia wake. Aidha, ongezeko la kufikia shilingi bilioni 77 299 elfu 903 kwa mwaka wa fedha 26/27 imetokana na fedha za TASAF ambazo zimeongezeka kutoka bilioni 35 za mwaka jana 25/26 hadi kufikia bilioni 40 za mwaka huu 26/27, na vile vile ruzuku ya idara ya uhamiaji imeongezeka kutoka shilingi bilioni 25 laki tano sabini na tatu na laki saba hadi kufikia bilioni 32 687 elfu na laki sita. Kwa hiyo mheshimiwa, nafikiri kutokana na ile minong'ono minong'ono na mimi nilikuwa unaniharakisha nikawa nasema haraka haraka, inawezekana haya maelezo hakuyapata, lakini ukienda katika uchanganuzi hata katika kitabu chetu unaikuta ndio hivyo hivyo ilivyo. Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Dr. Mohamed.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba haya ambayo ameyasema Mheshimiwa Waziri clarifications kwamba watoe commitment serikali kwamba yatafanyika kwa kila fungu, kwamba yatafanyiwa marekebisho kwa heshima ya
Nadhani waliahidi hilo. Waziri wa Fedha alisema, nakumbuka. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa, Tutarudia mara 15 na 20. Tumesema tatizo limejitokeza na serikali inalifanyia kazi. Tukutoe hofu Dr. Mohamed, hiyo ndo commitment. Au unataka nyingine ipi? Tumeshasema sisi hatulali, tuna 24 hours vijana wanafanya kazi kurekebisha. Kwa hiyo ondoa hofu Dr. Mohamed na wajumbe wote kwa jumla. Matatizo haya tunaendelea kuyarekebisha as we are speaking sasa hivi ndani ya baraza letu. Usiwe na hofu daktari.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili P02, makatibu mezani pale wamesema P2, lakini naona sisi tumerekodi P02, sijui kama ni sawa, ndio hilo hilo. Katika fungu hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hilo hilo fungu discrepancy ya budget, fungu kuu hilo lina bilioni 85. Mheshimiwa Waziri kaeleza vizuri, lakini nilitaka kupata ufafanuzi wa ziada mdogo kwenye maoteo ya mwakani na mwaka unaokuja, pamoja na kwamba yanaweza kubadilika, kitu gani kilichotufanya tuwe na maoteo ya nusu tu ya mwaka huu tunaupitisha mara hii? Lakini la pili, kwenye suala la kukabiliana na maafa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekiri hapa, kila aliosimama kwenye serikali amesema kwa ujenzi unavyoendelea maafa hatuwezi kuyaepuka. Serikali imetenga bilioni 3 mwaka huu tunaokwenda kuidhinisha kupambana na maafa. Mwaka uliopita ilitumia milioni 121 kama mchezo tu wa kupambana na maafa. Nitaka ufafanuzi wa serikali, bilioni hizi 3 zitatoshaje kupambana na maafa, hasa haya maafa ambayo yanatokana na miradi ya maendeleo bila kukusudia? Na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kusimamia shughuli za serikali Dodoma, za SMZ Dodoma, mwaka huu tumetenga bilioni 2.5. Ni nyingi kidogo ukilinganisha na mwaka jana bilioni 1.8. Nilihitaji ufafanuzi, kuna kipi kikubwa kilichofanya ziongezeke? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Tarudia tena. Mheshimiwa, mwaka tumekuwa na projection ya hiyo 85 billion. Mwaka mwingine amezungumza vizuri, amezungumzia maoteo. Maoteo unayafanya kulingana na ile current year uliokuwa nayo. Yaani ukiweza kufanikisha kwa kupata fedha kwa kile kiwango ambacho umekiweka kwa mwaka ule, maoteo haya yatakwenda kama yalivyokuwa hivi. Lakini ikiwa vinginevyo, maana yake kutakuwa kuna adjustment pia. Kwa mfano, kuna miradi wakati tukitekeleza miradi mingi ya maendeleo, wakati tulipopata pesa za ECF kutoka IMF, tulitekeleza miradi mingine, lakini ilibidi miradi ambayo tuliweza kuitekeleza kwa mwaka ule, mwaka uliofuata tukashusha idadi ya pesa ambayo tunahitaji. Kwa hiyo maoteo hutegemea kile ambacho tunacho sasa hivi na tumeweza kukipata kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo nimtoe hofu kwamba hayo maoteo yatabaki kwanza hivyo kama jina lenyewe lilivyo, lakini once fedha zitakapopatikana kwa huu mwaka ambao tumeukadiria ndizo zitadetermine kwamba yataendelea kuwa maoteo ama tutafanya adjustment. Hilo moja. Lakini tuna miradi mingi ambayo tunategemea huo mwakani kupeleka. Tunaendelea sasa hivi na mradi wa nyumba zetu za viongozi wakuu. Hivi sasa tunaendelea kujenga nyumba za viongozi wakuu, kwa mfano kule Pemba. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unaona bajeti kwa wakati huu itakuwa imeongezeka kwa namna hiyo. Lakini mwaka ambao tutakuwa hatujengi, ina maana tutashuka. Kwa hiyo yote inategemea na zile activity. Wenye tunaita kwa jina la haraka haraka tunasema kama zinapotokea kama mshtuko hivi, zinatokea pesa kwa wakati fulani, outliers, kuna jambo kubwa linatokea linafanywa. Kwa hiyo zinapotokea outliers, definitely matumizi kwa wakati ule yataonekana yamepanda. Ndio hizi nyumba za waheshimiwa viongozi wakuu. Kwa hiyo AFCON mfano, Mheshimiwa Waziri ananikumbusha. Kwa hiyo kuna vitu vinapandisha matumizi kwa sababu ya ile uzito wa shughuli yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa, tumtoe hofu, Na tuachie tu hilo fungu tuendelee na shughuli zetu.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee.
Asante, tunaendelea Mheshimiwa.
Kifungu P.